Basi asante sana ndugu zangu nyinyi, asante sana Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, asante sana wote basi ambao mmeendelea kuwa nasi katika jukwaa hili ili kupata taarifa na maarifa, ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha michongo michongo au maisha ya kuungaunga. Ni mimi ndugu yenu Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, nipo hapa kuendelea kukujuza kile ambacho kinaendelea huko katika ulimwengu wa manyahuni. Hawa tunaita manyahuni, sio manyang'au tena. Nyang'au akikomaa sana, nyang'au akiwa na tabia za ovyo, nyang'au akipitiliza kiwango, basi huwa tunamuita nyahuni. Lakini hata hivyo ni wasiwasi tu ambao upo ulimwenguni kule, ni wasiwasi tu ambao upo Mashariki ya Kati hapo Gaza, mpango wa Wayahudi ama manyahuni hawa ambao bado wanaendeleza ushetani wao wa kupunguza idadi ya watu duniani kwa kupitia vita ambavyo wamevianzisha wao wenyewe kwa miaka 75 sasa. Tunazungumzia kitu ambacho Wapalestina wamekuwa wakiteseka kwa miaka yote hiyo pasina msaada wote ule, pasina uungwaji mkono wote ule. Tumeona wazi kabisa kwamba muunganiko na umoja ambao umetukuka katika vyuo mbalimbali duniani, hususan nchini Marekani na maeneo mengine kwingineko, wakiandamana kupinga kile ambacho kinaendelea huko Mashariki ya Kati, ukandamizaji, unyanyasaji na mauaji ya kiholela yasiyokuwa na hatia, kwamba binadamu wanauawa kama nyumbu ama kama wanyama porini. Kifupi ni kwamba wanafunzi wameandamana maeneo mengi duniani, lakini mwisho wa siku ni kwamba cha kushangaza kile ambacho tumekuwa tukiaminishwa kwa miaka mingi ya kwamba Marekani ni nchi ambayo kuna uhuru mkubwa wa kuabudu, kuna uhuru mkubwa wa kujieleza, kutoa maoni, kuna uhuru mkubwa wa kutembea, kuna uhuru mkubwa wa kuzungumza, kuna uhuru mkubwa wa kuchagua kile ambacho unataka kukifanya. Lakini mwisho wa siku ni kwamba kumbe uhuru huo upo tu katika mambo yao, lakini pale ambapo maslahi yao yanapokuwa yako tofauti, basi uhuru huo hakuna. Tumeshuhudia wanafunzi wengi mpaka sasa nchini Marekani, wanafunzi karibia 2000 wamekamatwa. Tumeona pia nchini Misri imekamatwa wanafunzi. Tumeona pia maeneo mengine mengi kwingineko duniani sheria zimetungwa ili kudhibiti ama kuzuia waandamanaji ambao wamekuwa wakijitambulisha kama wanao support na kuiunga mkono Palestina. Kifupi ni kwamba bado dunia ni tambara bovu, ndio maana limetoboka. Ni kwamba bado watu hawaufahamu ukweli, ni kwamba bado watu wamekengeuka, ni kwamba bado watu wameona njia pekee ya wao basi ni kumalizana. Na hii ni kwa sababu serikali ya Manyahuni, serikali ya Manyahuni, kwa maana kwamba serikali ya Israeli, wao wamesema kwamba mtu yeyote ambaye anasupport Hamas, ambaye anaandamana kusupport Hamas ama anaandamana kwa support wa Palestina, huyo mtu basi naye ni sehemu ya Hamas. Ndio maana watu wote ambao wamekuwa wakiandamana huko Ulaya wapi, wamekuwa wakichukuliwa kama watu hawa na wenyewe pia ni watu ambao wanasupport ugaidi, kwa sababu Hamas ni kundi ambalo linatambulika na Umoja wa Ulaya na Marekani kama ni kundi ambalo la kigaidi katika ulimwengu wa Kiislamu, katika ulimwengu wa Kiarabu, na watu wote ambao hawajitambua, watu wote ambao hawako tayari kushuhudia maovu ama unyanyasaji ama mauaji yanafanyika, wanatambua Hamas kama ni wapigania uhuru, kama ni watetezi, kama ni wanaharakati ambao wanataka siku moja kuona Palestina taifa liko huru, ambao wanataka kuona siku moja basi kila mtu yuko huru kwenda kuabudu katika msikiti wa Al-Aqsa. Hata hivyo basi mambo yote ni mukide mukide, mambo yote ni ya moto, dawa ya moto ni moto. Wameona njia pekee ya wao kumalizana, basi tunasema basi acha waendelee basi kumalizana. Kikubwa ni kwamba kitu pekee ambacho Umoja wa Ulaya unaogopa sana, kitu pekee ambacho Umoja wa Ulaya unawaza sana, kitu pekee ambacho Umoja wa Ulaya hawajui wafanyeje mpaka sasa, hawajapata ufumbuzi ama jawabu namna gani ya kujikinga ama kujiepusha na dhahma ambayo huenda Vladimir Putin akaja akaiachia siku moja, basi ni kuhusu swala zima la nyuklia. Swala zima la nyuklia imekuwa ni ugonjwa ambao unawasumbua wazungu wengi. Wazungu hawalali, wazungu hawasinzii, wazungu hawafanyi kazi, wazungu wanahangaika, wanawaza hivi siku moja, kwa mfano Vladimir Putin akakurupuka kwenye kukurupuka kwake, akabonyeza kidude ama aka-highlight, aka control D, akadelete Ulaya nzima kwa kupiga makombora ya nyuklia, hivi hiyo siku itakuja kuwaje? Wazungu wanawaza sana, wazungu wanahangaika sana. Sasa ukiachia mbali na hayo, Vladimir Putin amekuwa akiwaonya tangu mwaka juzi, mwaka 2022 ya kwamba chonde chonde, kwenda mwana kwenda, ukirudi umepakata, ukirudi umebeba. Cha msingi acheni kuisupport Ukraine, mwisho wa siku nitakuja niwafanye kitu kibaya. Basi wote bado hawakusikia na waliendelea kuisupport Ukraine. Mwisho wa siku mpaka sasa tunaona Marekani anahangaika mpaka anafikiria pengine labda ambadilishe au amuondoe Zelensky madarakani amweke kiongozi mwingine au mpaka Marekani anahangaika, hajui nini ashike wapi aache wapi, ashike kiuno ashike Kiwiliwili au ashike kichwa au ashike masikio au ashike tama, kwa sababu mziki ambao Vladimir Putin anapeleka huko nchini kweli sio mziki wa kawaida, ni operation kubwa ambayo atakuwa kuishuhudia tangu vita vya pili vya dunia viishe mwaka 1945 baada ya Marekani kupiga kombora la nuclear huko Nagasaki na Hiroshima kama hatua ya kudhibiti ama kuzuia vita visiendelee kipindi hicho. Mpaka sasa tumeshuhudia mvutano mkubwa sana, na kipindi nazungumza mwezi mmoja uliopita katika mkutano uliofanyika huko nchini Ujerumani, tunashuhudia, tunakumbuka kwamba Mfaransa alitamka wazi kabisa kwamba Umoja wa Ulaya waache uoga, waache kujificha kwenye vichaka, wasimame kidete, wamsaidie Ukraine. Na njia pekee ya kumsaidia Ukraine kipindi cha sasa ni kupeleka wanajeshi kule Ukraine, kwamba kila nchi, kila mwanachama wa Umoja wa Ulaya apeleke wanajeshi angalau 1000 ama 2000 kule nchini Ukraine kwa lengo la kumsaidia Zelensky ambaye amezidiwa, kwa sababu miezi miwili, miezi mitatu baadaye hivi tunavyozungumza, hali ya Zelensky itakuwa ni mbaya sana, itakuwa ni mbaya kiasi kwamba mambo yatakuwa ni magumu kuliko vile ambavyo tulikuwa tukitegemea. Na hata hivyo, kwa mwaka huu pekee tumeshuhudia mji wa Avdiivka umechukuliwa, tumeshuhudia mji wa Klinka umechukuliwa, tumeshuhudia mji wa Petchek umechukuliwa, tunaendelea kushuhudia miji midogo midogo imeendelea kuchukuliwa. Maana yake ni kwamba mkojo mdogo mdogo mara nyingi ndio unaoanisha chupi. Wameamua kulichokoza, wameamua kulikoroga, kulinywa ndio limeshindikana. Sasa Vladimir Putin, kwa sababu Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa, ameendelea kusisitiza ya kwamba lazima Umoja wa Ulaya upeleke NATO, upeleke vikosi pale Ukraine ili kumsaidia mzungu mwenzao, ili kumsaidia Volodymyr Zelensky ambaye ni Myahudi wa michongo michongo ambaye ameamua kuwatoa wananchi wake kafara. Hata hivyo, hatua hiyo imemkasirisha, imemghadhabisha Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki. Amechukia, ameamua, ametangaza wazi kabisa kwamba vikosi vyake ambavyo vinahusika na swala zima la nyuklia lijiandae, na mazoezi yamefanyika hivi ninavyozungumza, kwa maana kwamba Urusi iko tayari muda wowote kutumia nyuklia pale itakapoona usalama wake uko mashakani, pale itakapoona kwamba maadui wamevuka mstari mwekundu, Urusi ipo tayari kupiga nyuklia muda wowote ule, isipokuwa Vladimir Putin amesema kwamba mtu wa kwanza wa kumtandika nyuklia atakuwa ni Mfaransa. Kwa nini ni Mfaransa? Ndugu yangu mmoja kutoka kwenye kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia akauliza, nadhani ni Mguu, anaitwa Mguu ndio jina lake, sijui jina lake kamili, nadhani ni Mguu. Basi Mguu, kama unanisikia, napenda kujibu swali lako hapa nilipo kwamba je, uliuliza kwamba hivi kweli kwamba je Vladimir Putin ataweza kutuma nyuklia, na kwa nini Vladimir Putin ametamka wazi kabisa kwamba Ufaransa ndio itakuwa target ya kwanza? Kumbuka mwaka jana mtu ambaye alikuwa analengwa zaidi ambaye anatakiwa apigwe kombora kabla ya wote ndio apigwe Muingereza, lakini sasa hivi hali imekuwa tofauti. Vladimir Putin anamuwaza sana Mfaransa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mfaransa yuko vitani na Urusi barani Afrika. Sijui kama mnanielewa ndugu zangu hapo. Mfaransa na Urusi wako vitani barani Afrika. Itakumbuka mataifa yote ambayo yako chini ya utawala wa Ufaransa, yote mataifa yote ambayo yako chini ya utawala wa Ufaransa barani Afrika, kuanzia si uende Niger, Urusi yupo. Afrika Kati alikuwepo Mfaransa, Urusi yupo. Nazungumzia Burkina Faso, Mfaransa alikuwepo, Urusi yupo. Nazungumzia Mali, Mfaransa alikuwepo, Urusi yupo. Nazungumzia wapi hapa. Ni Senegal sasa hivi wameingia vijana wale wawili japo hawaeleweki sababu ni wanasiasa. Urusi yupo. Ushawishi wa Urusi umeongezeka na umekuwa mkubwa barani Afrika, na ushawishi umekuwa zaidi katika makoloni ya Mfaransa. Kitendo ambacho Mfaransa anajisikia uchungu kwa sababu uchumi wake unaporomoka, na tumeshuhudia hali ya Ufaransa kiuchumi ni mbaya kwa sababu makoloni yake mengi yako chini ya Urusi hivi tunavyozungumza. Hivyo basi Mfaransa anajaribu hivi vyote vile iwezekanavyo kuwashawishi Umoja wa Ulaya ili waingie moja kwa moja wakapigane na Urusi ili Mfaransa apate kugain momentum, apate nguvu ya kurudi Afrika tena kwa mara nyingine tena. Ndugu yangu Mguu kwa Mguu pia ulipata nafasi ya kuuliza swali lingine kusema kwamba hivi je, uliuliza kwamba hivi kwa mfano hivi tunavyozungumza sasa hivi, kwa nini Marekani anafikiria kumuondoa Volodymyr Zelensky madarakani, anafikiria kumweka mtu mwingine? Na je, ina maana Marekani akimuondoa Volodymyr Zelensky madarakani akamweka mtu mwingine madarakani, je, unafikiri Ukraine itaweza kushinda vita? Sina mengi katika mengi na mengineyo, kama ninavyozungumza ya kwamba ya kuku yake manyoya, ya Mungu yake ni mengi, ya Urusi na Ukraine ni makombora na mabomu. Urusi ni taifa kubwa lenye nguvu duniani. Hata Zelensky, hata Marekani amweke kiongozi gani pale Ukraine, Urusi ni yule yule. Hata Marekani amweke kiongozi gani pale Ukraine, Urusi habadiliki. Urusi ni mgumu. Urusi amewahi kupigana na Chechnya miaka karibia 10.
Urusi miaka 21. Urusi haangalii kiongozi aliyeko madarakani, Urusi anaangalia malengo. Na vile vile ni kwamba Marekani waendelee kumtumia Volodymyr Zelensky, kwa sababu mwisho siku hata wakimweka kiongozi mwingine ndani ya Ukraine bado hawezi kufua dafu. Kwa mimi nadhani kwa sasa hivi Zelensky anafaa zaidi kuendelea kuwatumikia mabwana zake, kuendelea kupambana na Vladimir Putin, isipokuwa asije akaingia kiongozi mwingine ndani ya Ukraine akahisi atamweza Urusi. Hakuna kiongozi anayemweza Urusi. Kama Marekani mwenyewe amemshindwa, kama wakina Boris Johnson amemshindwa, kama wakina Emmanuel Macron amemshindwa, kama wakina Elizabeth Truss walimshindwa, kama wakina nani Bi Ursula Leyen walimshindwa, kama viongozi wote wakubwa barani Ulaya wakina Olaf Scholz wamemshindwa, kama viongozi mbalimbali Trump nani wamemshindwa Urusi. Ina maana ni kiongozi gani anayeweza kumweza Urusi? Ni kiongozi gani anayeweza kumdhibiti Urusi? Hakuna kiongozi anaweza kumdhibiti Urusi kwa sasa, wote wamemshindwa. Kiongozi pekee ambaye tunamwamini ambaye anaweza akamshawishi Urusi kurudisha majeshi yake nyuma na kupunguza kidogo mashambulizi sio mwingine ni Donald mtoto wa Trump, rais ambaye anategemewa kushinda katika taifa la Marekani, lakini wengi hawampendi. Ila kwa sasa Vladimir Putin ametangaza kupiga nyuklia. Ametangaza mtu yoyote ambaye atathubutu, kwa sababu amesema NATO wanajaribu kusogea sogea, wajaribu kuingia ndani ya viunga vya Ukraine. Amesema NATO akiingia ndani ya Ukraine hana chaguzi lingine, hana chaguo lingine, hana muda mwingine zaidi ya kubonyeza kidole na kupiga nyuklia. Sasa Umoja wa Ulaya hamna kitu ambacho wanaogopa kama nyuklia. Huyu ni Vladimir Putin. Mimi namuita jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, kiongozi ambaye ni mtata kabisa, kiboko wa mashoga duniani, kiboko ya manyang'ao, kiboko ya manyahuni, aka mfua vyuma, kiongozi pekee ambaye aliaminiwa na Boris na nani yule, yes, Boris Yeltsin ambaye aliona kabisa mtu pekee mwenye uwezo wa kuikomboa Urusi ni Vladimir Putin mwenyewe, mtulivu kwa akili, mkilala yeye anaamka, mkiamka yeye analala, mkiwaza yeye ashawaza mbele yenu, kabla mjaamua yeye ashachukua maamuzi magumu muda mrefu sana. Kwa anavyoendelea kuwaonya kwamba atapiga nyuklia, atapiga nyuklia, ni kweli. Wakiendelea wazungu wakiendelea kuhangaika sababu wamechoka kuishi, ipo siku Vladimir Putin atawapiga nyuklia. Basi baada ya kusema hayo, ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Nipo kama sipo, lakini nilikuwepo kontokako. Mimi ni amani, amani kama mbinguni, ila amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Natamani sana mimi vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo? Natamani sana vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo? Kwa sababu wao pekee wazungu wana njia pekee ya wao kumaliza tofauti zao, basi maana ni kutumia mtoto bunduki. Basi acha manyang'ao waendelee kumalizana. Mkojo mdogo mdogo ndo mara nyingi unaoloanisha chupi. Nitasema ndama jale umwenda. Asanteni sana Ukulungwa, asanteni sana Wananzengo, asanteni sana Ewanya Nkela ama Ewanya Lukusa. Mambo ni mpekeche mpekeche, mambo ni.